Hello, mambo vipi Tanzania? Kwa majina anaitwa Mr. Fine. Wengi wamezoea kuniita kama mshauri wa mahusiano. Ni yule yule kijana wenu mzee wa Love Talk with Monsuly, yule kijana ambaye kila siku katika TikTok yake kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 7 huwaga anafundisha mambo mengi sana kuhusu mahusiano. Sasa leo hii nimewakumbuka watu wangu wa YouTube. Leo bwana, watu wangu wa YouTube, kwa mara ya kwanza naomba nije na vitu kadhaa kwa ajili yenu, na kama leo nina mada nzuri sana kwa ajili yenu. Leo bwana, topic yangu hapa naenda kufundisha vitu vitano wanavyokosea wanawake kwa wanaume zao mpaka inawapelekea wao kuachwa na wanaume hao. Mambo mengi sana dada zangu najua mnavifanya kwa sababu ya upendo, lakini leo naenda kusanua vitu vikubwa vitano ambavyo ukivifanya hivyo kwa mwanaume wako, kwa wanawake unaona ni kawaida, lakini pia ndo vitu pekee ambavyo vinaweza kukufanya au kumfanya mwanaume wako akaachana na wewe hata kama mnapendana. Huo ni ukweli kabisa. Lakini kabla sijaenda sasa kuvitaja hivyo vitu vitano, naomba nikwambie kuwa kwa wale watu ambao wanahitaji kupumzika sehemu nzuri kwa ajili ya kurefresh na kutuliza akili yenu, jamani, sehemu ni moja tu, Barcelona Hoteli ambayo inapatikana ndani ya Goba Center. Watu wa Goba mmefikiwa, hoteli ya kisasa kabisa, bei yake ni affordable, yani bei ipo ndani ya uwezo wako wewe. Kama unahitaji sehemu nzuri ya kupumzika, kurelax, kuifanya akili yako ikawe sawa, basi hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hoteli. Namba zao hizo hapo chini, nadhani ukiziangalia vizuri utaziona. Wewe wapigie, wanapatikana kwa muda wote, wana vyumba vikali, master kali, full AC, wazungu wanasema air condition inapatikana ndani ya kila chumba. Alafu pia sasa hivi kuna hoteli hizo mbili ambazo zote ni Barcelona Hoteli na zinapatikana ndani ya Goba Center. So kitu cha kwanza ambacho wanawake wengi waga wanakikosea katika mahusiano yao, na hichi waga kinapelekea mahusiano kuvunjika kutoka kwa mwanaume wake, si ndio? Leo nakusanua dada yangu, ili mradi usirudie haya makosa. Uishi kwa amani bwana, penzi lako liwe shata shata kama Mbosso Khan, si ndio? Fanya penzi lako kuwa shata shata. So naenda kutaja vitu vitano ambavyo hivi ukivifanya dada yangu au mtoto wa kike, basi lazima mwanaume wako atakuacha kwa nafasi kubwa sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanaume ukimfanyia dada yangu, kuna uwezekano mkubwa sana wa mwanaume wako kukuacha ni kujivika nafasi ya mke. Mama yangu. Naenda kutoa pointi huku naelezea kidogo ili mradi watu muweze kunielewa. Kujivika nafasi ya mke inakuwaje Mr. Fine au Monsuly? Bwana, kujivika nafasi ya mke ni kuonesha sasa wewe una uwezo wa kumcontrol mwanaume. Unajua mwanaume sawa hatakiwi kukontroliwa na mwanamke, lakini ikiwa tu ameingia katika ndoa, kuna namna mwanamke wake lazima amtreat na mwanamke wake lazima amsikilize, mwanaume wake lazima amsikilize mwanamke wake, kwa sababu tayari wanaishi maisha ya ndoa. Kujivika nafasi ya wa mke kwa wewe mwanamke ambaye bado hujachumbiwa, mpo katika mahusiano, unakuta mahusiano hayana hata muda mrefu. Kuna wadada mnakuaga mna vielele, mahusiano hayana muda mrefu, lakini ukifika kwake umefua, umeosha vyombo, umefanyaje, labda umekosea kidogo, umeteleza, humuoneshi kumkaripia, humuoneshi kumfokea mwanaume kuwa na wewe umekosea. Akikwambia kidogo sijui nini na nini, mnyonge hiyo bwana, unamfanya mwanaume akuone wewe ni dhaifu, hauwezi kuicontrol hata familia yake, kwa sababu katika swala labda la kuonyesha ile ni mwanaume wangu namjali, nimfulie, nimfanyaje, katika maisha ya uchumba mwanaume anaweza kukuweka kundi la pili kuwa wewe ukawa msaidizi wake wa kumfulia nguo, lakini akawa na mwanamke ambaye anampenda piskali, ambaye hata kufua hafui, wewe sasa na kielele chako. So hiyo pia inaweza kumfanya mwanaume akakuweka mbali, kwa sababu ashakuona kuwa wewe unajivika nafasi ya uke, yani kuwa mwanamke, sijui tusemeje, mke, ushaelewa. Na pia hata tukija katika swala la mahusiano tu, unavyokuwa una play nafasi ya mke kwa mwanaume ambaye hajakuchumbia, lazima umpe mwanaume mipaka yake. Na kitu kingine ambacho mwanaume waga anakizingatia na kukiona kwako, anaona kama wewe sasa unajipendekeza. Huo ni ukweli. Jitahidi kuwa serious kwenye mahusiano yako, itakusaidia. Namba 2 naingia. Umenipata au bado? Okay. Namba 2. Kitu cha pili ambacho kinaweza kumfanya mwanaume wako akakuacha kwa haraka ni kuonesha unatamani kuishi naye kwa haraka. Mungu wangu. Kuna hiyo wa dada zangu waga mnapendaga kuonesha labda mna miezi 3 kwenye mahusiano, 4, lakini unajikuta baby I want to stay with you, sijui nini, nahitaji kuishi na wewe baby, sijui nini na nini.
Oh my God, mwache mwanaume afungue kinywa chake mwenyewe akwambie naomba tuishi mimi na wewe. Usipende kujirahisisha kwa mwanaume na kumuonesha kuwa yani hakuna namna yoyote zaidi yake yeye kuwa katika maisha yako. Usimuoneshe mwanaume kuwa unahitaji kuishi naye. Mwanaume anaweza kuona kama unataka kumchanganya katika maisha, kwa sababu mwanaume yeyote mpambanaji, mapenzi ni sehemu ya maisha, ni mwendelezo wa maisha yake. Lakini sasa unapokuwa unatamani au unamfungua kinywa chako na kumwambia kila muda tuishi wote, tuishi wote, tuishi wote, mwanaume anaona kama unahitaji kumharibia malengo yake. Kwa hiyo kuwa mpole tu, kuwa mpole afu ishi, fanya kazi dada yangu, acha kutamani kuishi ovyo na wanaume kichwa wewe, tafuta hela, sawa. Mwanamke ukiwa unafanya kazi kwa bidii, unaingiza zako pesa, mwanaume akusumbue, huwezi ukawa na kinywa chepesi cha kutamka kuwa mmenielewa, si ndio? Okay, naenda jambo la tatu. Lakini kabla sijafika jambo la tatu, naomba nikwambie ndugu yangu, kwa wewe ambaye unatamani kutengeneza simu yako, kama ndani kuna simu yako na unahitaji kutengeneza, hakikisha leo hii unawasiliana na ndugu yangu Abu Wada ambaye anapatikana pale Kariakoo. Huyu ni fundi simu, namba zake hizo hapo. Anatengeneza simu yoyote. Akikutolea kitu chochote kwenye simu yako ikiwa umempelekea kutengenezea Abu Wada, nitafute mimi, nitumie message, niambie Monsuly, bwana Abu Wada kanitengenezea simu yangu alafu kuna kitu fulani kakifanya. Nina mkataba naye Abu Wada, so nitamshtaki na utafungua mashtaka na unaweza ukalipwa simu mpya. Unanipata? Yes. Cha tatu kabisa ambacho mwanaume ukimuonesha ana uwezo wa kukuacha kirahisi ni kumuonesha unatamani kuwa karibu na ndugu zake au kuwafahamu kwa haraka. Mr. Fine, umepigaje hapo? Iko hivi. Kuna ile time utakuta wanawake mnapenda, mtakuta wanawake mna ile mnatamani kuwajua ndugu wa wanaume. Yaani unajitamani, yani unajikuta wewe sijui ndo nini, unatamani tamani sana kuwa karibu na ndugu au kuwafahamu mama yako mdogo sijui nani, nini nani nani nani. Mwanaume tena kama unajua mwanaume, oya sister niwaambieni kitu. Wanawake, mwanamke ana uwezo wa kupenda ndani ya wiki moja, wiki mbili. Mwanamke ana uwezo wa kumzoea mwanaume na akaanza kumpenda. Mwanaume bwana, yeye akija kwako kukutongoza sio kama anakujaga kuwa amekupenda. Mwanaume anaanza kukutamani. Miezi mitatu ambayo ni siku 90 zitamfundisha yeye ajue anakuweka kundi gani. Sasa dadangu wewe, una muda mfupi sana kwenye mahusiano yake, una mwezi mmoja, lakini unataka kumjua mamake mdogo, sijui mjomba wake, sijui yeye nini na nini. Hiyo haiwezi kuleta mantiki. Nenda mdogo mdogo, alafu muoneshe mwanaume kuwa una akili ya maisha kufikiria labda kuhusu biashara kuliko hayo mambo ya ndugu zake nini. Mwanaume atakuheshimu. Sawa? Kitu cha nne ambacho mwanaume anaweza kukuacha ni kuwa na marafiki wengi wa kiume. Hii sio tu katika swala la mahusiano, hata katika maisha ya ndoa. Dada yangu, inasemekana wanawake wengi mnasemaga, wanawake marafiki zetu wa kike huwaga ni wanafiki, bora uwe na rafiki wa kiume anakuwa sio mnafiki nini na nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hao marafiki ambao mnaitana washikaji ndio watu ambao mnakulana nao, si ndio? Sometimes mnatumiana message, boss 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 tajiri, boss tajiri, boss tajiri. Tena nyewe mnaotumianaga message boss wangu tajiri, boss wangu, nyewe ndio mnatamanigi kulana sana nyinyi. Kwa hiyo pia hiyo kuwa karibu na marafiki wa kiume, mara huku mara huku mara huku, picha zako status unaposti sana washikaji. Dadangu, jiheshimu, jiwekee mipaka, alafu jua wewe ni princess king anakusubiri. So usiruhusu watu wakusogelee sogee karibu bwana. Unamfanya jamaa abadilishe maamuzi kwa sababu anaamini kuwa hauwezi kubadilika. So jitahidi sana kuwaweka mbali marafiki wa kiume. Ukiwa busy na mitikasi yako ya kutafuta pesa, huwezi kuwa karibu na marafiki wa kiume. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda penda sijui utoto, ukiwa na utoto mwingi, unajua mabinti mna utoto mwingi sana, ndio maana mnaona bora rafiki awe wa kiume. Rafiki ni yoyote yule, rafiki wa kike, wa kiume, inategemea wewe unataka kumtreat vipi na ulimchagua vipi. Ukiona leo na rafiki ambaye ni msaliti, wewe ndo tatizo, wala sio yeye ndo tatizo. Kwa sababu kabla hujamfanya mtu kuwa rafiki na kumwamini, kumwambia mambo yako ya karibu, kuna ile picha ya sura yake tu inakuonyesha kuwa huyu sio mwaminifu juu ya hichi kitu ambacho mimi naenda kumwambia. Umenipata? Sitaki kuongea sana, sitaki kufundisha hicho mambo ya marafiki. Next time ukisubscribe hapo chini, next time utakutana na hii video. Na lakini jambo lingine la mwisho la tano, hili pia linaweza likasababisha kwa asilimia kubwa sana mwanaume kukuacha. Yaani hili bwana, hili hata mimi binafsi waga silipendi. Lakini nikwambie kitu kimoja.
Hapo umeona katika hii video hapo chini hapo kuna alama, kuna neno limeandikwa subscribe, alafu lipo katika kibox fulani hivi cheupe, sijui cha kijivu hicho, umekiona? Hicho chini hicho. Hicho hapo, hicho kiguse. Alafu ukishakigusa hapo juu kuna kialama cha kengele wamekuandikia, alafu wameandika all. Gusa hiyo alama ya kengele. Hiyo itakufanya kila video ambayo nitakuwa naipost wewe ndio unakuwa wa kwanza kufanyaje? Kuitazama. Hata mimi ambaye naipost nakuwa nachelewa. Okay, jambo la mwisho ambalo linaweza kukufanya mwanaume kukuacha ni kupenda shughuli. Mtoto wa kike unapenda shughuli sana. Unakutana na mwanamke mara sikukuu, mara shughuli ya mamangu mdogo, mara birthday ya rafiki yangu, mara sijui nini. Yaani wewe kwa wiki wewe ni unapenda penda vishughuli shughuli. Vishughuli shughuli. Yaani unapenda kutoka toka tu, kuondoka ondoka kwenye vishughuli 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 vishughuli. Tena uswahilini mara kwenye vigodoro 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 vigodoro. Dadangu bwana, hiyo inaweza kusababisha mwanaume akakuacha kwa haraka sana. Tena hakuachi kwa kukuambia tuachane. Unashangaa tu amekunyamazia. Je, kuna kitu chochote hujakielewa? Kama hujakielewa basi andika hapo chini kwenye comment, mimi nitapitia comment yako, na nikishaipitia comment yako basi inawezekana next time kwenye video yangu nikipandisha nikakupandisha wewe na nikakutaja jina, si ndio? Kwa Instagram napatikana kama Monsuly_TZ au Mr Fine. Pia pale TikTok ukiingia unaandika Monsuly tu utamuona, kwa sababu Monsuly ni huyo mmoja tu. Ni follow katika peji zangu zote za mitandao ya kijamii na kila kitu kitakuwa sawa. Na kupenda wewe pamoja na familia yako. Mungu akubariki sana. Oi, asante sana kwa kuwa na mimi muda wote.